Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole ameweza kutujuza, lakini ni kitu ambacho kinamhusu DIAMOND, lakini si unajua tena DIAMOND kwa Juma Lokole atembei bila HARMONIZE.
Yeah. Kwa lazima mgusie kidogo HARMONIZE kwamba Mzee Small.
Anamuitaga mzee?
Kwa kama akitokea kitu kimefanyika cha DIAMOND alafu kinamhusu na HARMONIZE, lazima muweke kwamba huyu angekuwa hivi, DIAMOND angekuwa ni hivi, au angekuwa HARMONIZE angefanya hivi, si nini, vitu kama vile. Kwa anakuwa anashindanisha kwamba wakati HARMONIZE na DIAMOND nani ni nani, lakini siku zote anamwekaga top ni nani? Ni DIAMOND.
DIAMOND.
Na anasema kwamba kipindi alipokuwa kwenye kipindi cha Kuku Swema aliweza kusema kwamba hivi Tanzania hii wasanii wakubwa watabaki wawili tu ambao ni Alikiba pamoja na DIAMOND. Kwa hiyo Alikiba, okay, toka zamani.
Unajua kwa sababu gani anampenda Alikiba? Alikuwa shabiki yake.
Kwa maana yake ndo huwa anaendelea kumpa heshima yake
Yaani DIAMOND yuko kwa DIAMOND kwa sababu tu DIAMOND ni mzee wa matukio.
ni bosi, alafu amemwajiri.
Lakini upendo ambao Juma Lokole alikujia kwenye mitandao ya kijamii kwa Alikiba.
Kwa Alikiba huwa amseme vibaya.
Aka mseme vibaya.
Yaani si kwamba si watu wasanii kwamba mara nyingi na siku nyingine alishawahi kusema kwamba Tanzania hii ni wasanii wawili tu ambao wanaweza kuimba nyimbo yani yoyote na ikatembea YouTube, akasema ni Alikiba na DIAMOND, lakini HARMONIZE huwa hamtaji. Kwa hiyo yani sielewi kwa nini yani. Lakini H Baba anakuambia HARMONIZE ngoma anakuja kutoa ngoma anakuja kutoa sasa hivi. Unaziba. Kwa hiyo anasema ngoma itakuja kutoka sasa hivi, ukikaa anakupa 100,000. Usipoomba irudiwe anakupiga
Au ukinuna, yaani ukikaa 100,000, ukinuna 200,000, usipoomba irudiwe 300,000, sijui milioni ngapi.
100,000, ukinuna 100,000, milioni sijui. Kwa maana yake itakuwa ni ngoma moja hatari sana.
Sasa tunafahamu kwamba jana bwana kulikuwa na maneno.
Yeah.
Watu walikuwa wanasema kwamba HARMONIZE alienda na pipa.
Alienda na costa za kuzidi.
Alienda na Costa sijui tatu kule KAWE kule kwenda kushangilia.
Zimejaa watu kwa ajili ya kushangilia.
Wakasema DIAMOND kanaswa, wale wapambe zake wale, ulikuwa unakia kidogo mfukoni.
Kwamba mbona DIAMOND, mbona sisi hatusemi wakati nyie mnakuja na mnawekea hela mfukoni watu.
Bwana chukua hapo bukteni bwana. Chukua hapo bukteni ya nini?
Ikasema, angalia baada ya show up tukutane, baada mheshimiwa akishaondoka kwenye kushangilia kimbia kwa Simba.
Ah, tukutane baada ya Simba. Kimbia kwa Simba.
Kwa hiyo watu zilikuwa ni stories za watu jana kwa zinaenea kwamba kwa sababu ushindani umefika kule. Kwa sababu watu wanashindana kwa kuonyeshana vitu kama vile kwamba hadi mtu unaweka hela ndio uweze kupata mashabiki, hadi ufanye utumie nguvu fulani ndio upate mashabiki.
Wengine wanaenda mbali zaidi wanasema nguvu za giza.
Kwa Watu mpaka dawa si ni nini ili uweze kupata mashabiki.
Jamani. Jamani.
Lakini ndo mziki ulipo, yani kama
Jamani. Hivi kwenye muziki hivi wanaamini kwamba wasanii wanaenda kwa waganga?
sana sana. Yaani sio tu wasanii, yani wote mpaka wale wafanyabiashara wakubwa. Yani unajua wanaaminika watu katika dawa sana kuliko hata Mungu. Watu wanamweka watanguza dawa kwamba mimi unajua bana kuna kulogana. Sasa ukijifanya una hit sana alafu ukaja usipotumia dawa utapotea hivi hivyo.
Usiende kwa mganga.
Ukuta wale washauri ndio wanasababisha mtu enda kwa mganga. Kumbe hata kama usingeenda kwa mganga, Mungu ameamua kuweka mkono wake, ungetembea hivyo hivyo.
Kwa hiyo kumbe wasanii wanaenda kwa waganga sana.
Wengi wanaamini kwamba kuna hata ukipata ajali umelogwa.
Ndio maana hata Juma Lokole siku ile alisema kwamba inabidi Lavalava aje ampeleke kwa mganga.
Lavalava kwa mganga wake moja hivi nyota yake ina hamuelewielewi yani.
Maana anaona nyote na sasa kuna machizi fulani vijana bwana, nikisema machizi maana yake ni washikaji, au sio?
Washikaji. Sio kasema machizi watu wakajua watu ambao hawana kidogo hawako mental fit.
Yaani machizi, unajua tena lugha za vijana. Sisi ni vijana bwana.
Washikaji fulani hivi.
Washikaji fulani hivi.
Wajamaa jamaa fulani.
Naambia mchizi wangu. Kwa hiyo sasa kuna washikaji fulani ambao jana bwana wametoka KAWE.
Mbali sana.
Wanakimbia kama sasa, kama walipewa pesa basi hawa ndio waliopewa pesa na wakatekeleza wajibu.
Kabisa. Wametoka
Yaani wametoka KAWE wameenda mpaka Mbezi Beach kwa DIAMOND.
kwa DIAMOND. Hatari sana. Yaani mtu anaamua kujitungua liwalo na liwe kwenda Mbezi Beach kwa Mondi anapoishi.
Kutoka KAWE?
Liwalo na liwe tunaenda kwa Simba. Hawajui watarudije, sio wamepewa gari, sio wana gari, si watu wana roho ngumu, watu wana roho ngumu sana.
Kwa miguu. Kwa miguu. Mbali.
Sana. Sana.
Sasa Juma Lokole bwana akachukua hiyo video na kuja na kusema kwamba Mzee Small ukiona hivi, akiona hivi atawaita waende kwake.
Kwamba akiona wale watu wale atawaambia kwamba njoni kwangu.
Jamani, jamani, hizi pesa kabisa hii.
Kwamba hapa vijana.
Akasema kwamba wahuni wameamua kwa kweli DIAMOND Platnumz sio kwa haya mapenzi na mahaba. Akasema sio kwa haya mapenzi bali ni mahaba, aka mahabati.
Juma LOKOLE huyo, kwamba watu wanatoka KAWE mpaka kwa Simba anaambia njoni kwangu.
Harmonize akiona hivi tuseme, jamani njoni kwangu.
Sasa kwa nini msingekuja kule kwangu dogo mkapata hata chai nini kwa mkaita jeshi, maana nataka hela, mngetoa chochote.
Mkaita jeshi jeshi, maanake nikajua wanataka hela hawa.
Lakini ni ushabiki wa muziki na wenyewe wameisha kwamba twende kwa DIAMOND tukapoone. Wakaamua tu kwenda, wakajikubali, wamefika kweli. Ndio hao Juma LOKOLE kafurahia kuwaona na akasema kwamba ingekuwa ni kwa HARMONIZE basi angeona HARMONIZE au mnapiga piga kelele hapo nje, angewaambia twendeni huku Konde Boy.
Huyu hapa anasema kwamba mnawapanga watu nyinyi, shughuli hamna.
Kwamba mnawapanga twendeni fanyeni kile kile hiki. Alafu ili wakishafanya muonekane kwamba nyie mna mashabiki wengi.
Sasa
Kwamba nyie shughuli hamna.
wanasema kwamba eti HARMONIZE ni msanii wa Instagram bwana.
Unajua watu wengi wanasema kwamba hivyo hajulikani, si msanii wa Instagram.
Hajulikani Instagram.
Lakini hapana, HARMONIZE anaamsha.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba tushawazoea nyinyi mpaka mtumie nguvu za giza. Kwa wale wameitwa na uchawi wale.
Kwa maana yake ni nguvu ya dawa ndio imewasababisha mpaka wakafika kwa DIAMOND bila kujijua. Wamejikuta tu hapo kwa Simba.
Huyu mwingine anasema kwamba pambana na maisha yako, simama wewe kama wewe, uone wewe ni nani zaidi. Sema kwamba uone wewe ni nani zaidi ya mwingine.
Okay.
Wanamwambia Juma LOKOLE.
Kwamba pambane na maisha yake na afu asimame mwenyewe, afu ajione yeye ni nani.
Kwa kwamba kweli ni mahali sio mahaba. Kuna sasa kwamba kweli wa Tanzania ajira hakuna, muda wa kuchakalika, watu wanafanya mambo ya kipuuzi kabisa, alafu utasikia JPM mitano tena
Watu wa kampeni hao. Unajua kampeni siku hizi hata hadi Insta, Kwamba utasikia JPM 5 tena eti kwa sababu tu vijana baada ya kuchakalika wanaanza kufuata watu.
kwamba sivyo ajira hakuna. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba bora mtoto wangu afe maskini kuliko kutumia kelo kama hizi kwenda kumshabikia mtu ambaye hata mfahamu.
Bora afe maskini.
Bora afe maskini.
Lakini ile ni burudani, huwezi kumpangia mtu furaha yake.
Hayo ni mapenzi. Hayo ni mapenzi ya mtu.
Ni mapenzi, huwezi kumpangia kwamba mimi furaha yangu ni kumuona DIAMOND, nataka nifanye, mimi furaha yangu nataka nikamwona Alikiba.
Basi. Unaona yule dogo aliyokuwa anaumwa kansa yule ambaye alimuomba sijui mchezaji gani?
Ya.
Ndo yani kabla sijafa naomba nimuone mtu fulani.
Nahitaji kukaa na of course yule jamaa alikuwa striker wa Sunderland, alikaa naye mpaka alikaa naye hospitali siku nyingi sana, mpaka mtoto anakuja anakatika, yupo naye.
Anafariki dunia.
Anakufa mikono, anakufa kwa sababu alikuwa anampenda sana yule shabiki, yule mcheza mpira. Kwa hiyo dogo alimuomba sana, mimi nataka nikutanishe na ule, wakafanya juu chini, wakawa wamemfanisha kumkutanisha dogo, jamaa akawa analala naye dogo hospitali nini, dogo anafurahia mpaka kwa dogo alikufa katika furaha zake kwamba mimi natangulia mbele za haki, lakini ni kile kitu ambacho kuna kitaji nimefanikiwa kutimia.
Kimetimia.
Kwa kimetimia kweli, dogo akatangulia. Kwa hiyo ni mapenzi ya mtu, huwezi kumpangia kwamba fanya hiki fanya hiki na hiki na hiki, umeona?
Kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo, maisha ndivyo yalivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.